Bana, mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kulazimishwa sare dhidi ya Azam Football Club.
Kwema kabisa, Mungu ni mwema.
Mambo yanaenda mchungaji.
Bwana, Mungu ni mwaminifu sana.
Poleni kwa sare.
Sare imetuumiza kwa kweli.
Mmeumia.
Tumeumia sana kwa sababu afadhali tungefunga kwenye dakika labda za mwanzoni, tungezoea ile hali. Lakini goli limekuja kurudi dakika za nyongeza, dakika za mwisho jioni sana. Tumekuja kuachia. Tumeshindwa kushikilia bomba mpaka mwisho. Basi tumetoa sare.
Ni imeumiza sana.
Wana Simba walipotoka pale mpirani, kila mtu anasema lake. Wengine wamelaumu mpaka wachezaji, wengine wamelaumu viongozi. Maana kwamba sasa viongozi wameingiaje hao? Unaona bwana? Wachezaji unaweza kuanza kuwalaumu, lakini viongozi wameingiaje? Ule ni uzembe ambao wachezaji wenyewe wameufanya, wakijua mechi wamemaliza, kumbe bado mechi hawajamaliza. Basi pambano likaisha, wana Simba wametoka pale kichwa chini, uwanja mzima kimya.
Baya bwana walionekana.
Ubaya bora kwa kweli haukuonekana. Kwa ujumla sasa tunajipanga upya kwa mechi inayofuata na Coast. Lakini sasa tuna tatizo ambalo nimeliona ndani ya beki ya Simba ina shida. Ndani ya beki ya Simba kuna shida. Kwa ujumla ni kwamba tunasubiria hapa, Mungu akipenda, mechi ya Coast turudi katika hali yetu tuliyozoea. Yeah.
Wananchi wamefurahi kweli kweli bwana.
Lazima wafurahi kwa sababu unapodondosha pointi mwenzako ndo advantage kwake. Raha ya Yanga ni kwamba aone Yanga Simba anapoteza point. Na raha ya Simba aone Yanga anapoteza point. Kwa hiyo kitendo cha jana kutoa sare Yanga wamejisikia raha sana. Yeah.
Kuna mashabiki wanasema kwamba Simba bila penati ndio hii.
Hapana. Penalty ni mpati ya mpira. Ya maana kwamba penalty zikipatikana kwamba timu inafika sana golini, ndio penalty zinapatikana. Timu kama ifiki kwenye box penalty hazipatikani. Kwa hiyo timu kwa inapata penalty ni kwamba ina forward kali. Kwa hiyo watu wanaosema ni Simba anashinda magoli ya penalty sio kweli. Ni ukweli ni huu kwamba Simba ina forward kali, ndio maana mapenalty yanapatikana. Kama forward haiwi kali itafikaje kwenye box? Kwenye box ndio unaona kama mtu anaenda kufunga, mtu anazuia mtu asifunge. Ndio maana penalty inakuja. Kwa ujumla mechi ya jana imetuumiza mno. Watu wa Simba imetuumiza sana.
Kitendo cha Feisal Salum dakika za mwisho kabisa mara baada ya dakika 90 kubadilishana jezi na kuvaa jezi ya mnyama mkali Simba Sports Club. Wengi wamezungumza ya kwao, lakini pia nataka kusikia kutoka kwako. Jambo hili umelionaje mchungaji?
Yule ndoto yake acheze Simba. Na ndoto ya mchezaji siku zote acheze Yanga na Simba. Yanga kashacheza, Azam kacheza, kwa hiyo ndoto yake ya mwisho acheze Simba, aonekane kacheza vilabu vyote kama Ngasa alivyofanya.
Kwa maana hiyo kwamba naipenda sana Simba.
Anaipenda Simba, anataka amalizie mpira pale. Kwa ujumla ni kwamba ujio wake kama atakuja atasaidia Simba. Angalia tukio alilofanya jana. Jana ule mpira aligeuka nao. Aligeuka akaiagiza, ikawa na mtu akaenda akascore mpira, ikawa tumetolewa kwenye tumepata sare ya. Dakika za mwisho sana. Dakika za jioni sana zimesababisha tupate sare siku ya jana. Ya.
Kuelekea katika mbio za ubingwa ni kama hii sare imewanyong'onyeza baadhi ya mashabiki wa Simba. Wewe kwako hili unalionaje mchungaji? Wengi
Tunakoelekea ni kwamba hivi, unapopoteza pointi moja nina thamani kubwa sana. Sio pointi moja, pointi mbili zina thamani kubwa sana. Alafu kinachouma, mechi tulikuwa tushamaliza. Mechi tumemaliza. Baada ya kumaliza mechi, kwa sababu ikibaika dakika 90 ni kwamba umemaliza mechi. Dakika za nyongeza ni una delay ili umalize pambano liishe. Tumedelay tukasahau kwamba filimbi ya mwisho ni mwamuzi. Mtu akaja akascore, na kuna sabu mwalimu wa Simba huwa anafanyaga sabu baada ya kupata matokeo. Jana alisahau kufanya mpaka sabu. Ina maana baada ya kupata ile goli moja angefanya sabu, ingetusaidia zaidi.
Wengi pia wamemlaumu kocha.
Ni kitu ambacho anafanyaga lakini jana hakufanya. Lakini siku ya kufanya nini? Mtu yote inateleza. Kwa hiyo hata kama angeingia sabu, kama ilikuwa ni sare, sare ingepatikana. Lakini Simba mwalimu wa Simba ana kazi ngumu sana ya kuweza kunani sehemu ya beki. Sehemu ya beki na sheki sana. Hasa hii tabia hii ya watu kujifunga. Alafu hii tabia hii watu kunyang'anywa mipira wakiwa ndani ya 18 au kwenye box. Ni tabia ambayo inajirudia mara kwa mara. Alafu Fondo inabidi abadilike. Inabidi afanyeje? Abadilike. Ni mchezaji mzuri lakini anafanya makosa ambayo yanajirudia mara kwa mara. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba inabidi wafanye marekebisho makubwa sana kuhusu sehemu ya ushambuliaji kabla ya tarehe 18. Na ni vizuri tumepata sare, tumejua madhaifu yetu uko wapi.
Kuliko tukio hili lingepatikana siku ya dabi, ningeleta shida. Kwa ujumla uongozi wa kocha wa Simba ana kazi ngumu sana kusuka eneo la beki. Kuanzia kiungo kuendelea hakuna shida. Kwa sababu watu wanafunga magoli. Kwa shida iko huku. Yeah.
Kwa hiki ambacho kinaendelea mchungaji, kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wa Yanga waamini wekundu wa Msimbazi Simba wanapeleka lawama kwa wachezaji, wanaopeleka lawama kwa baadhi ya viongozi. Ili kwako wewe unaliangaliaje mchungaji? Ni wakati sahihi wa kufanya jambo hili?
Kwanza mtu anayepeleka lawama kwa refarii kwa mechi ya jana sio mtu wa mpira. Mtu anayepeleka lawama kwa viongozi wa Simba sio mtu wa mpira. Mtu anayepeleka lawama kwa wachezaji sio mtu wa mpira. Mistake ndo goli lenyewe. Bila mistake magoli hayawezi kupatikana. Na haiwezekani nyinyi mkashinda kila mechi. Kuna mechi utatoa sare, kuna mechi utashinda. Ni moja ya pati ya mpira kutoa sare. Sasa watu matokeo matatu yapo na yataendelea kuwepo. Ile wanayakataa mawili, wanataka moja tu la ushindi. Sasa sio mpira. Mpira kuna kufungwa, kutoa sare na kushinda. Kama timu imetupata sare, ni pati ya mpira. Timu imefungwa, ni pati ya mpira. Mbona hapa katikati tumefurahi we? Kwa nini leo tunageukana? Kwa nini leo tunakimbiana? Kwa hiyo kwenye shida tuko pamoja, kwenye raha tuko pamoja. Huo sio mpira. Mimi najua wanachama au washabiki wanaojua mpira, baada ya mechi ile timu mnaitia moyo. Tena mnawapigia makofi wachezaji, wanajua kweli tumepoteza pambano. Tena mnawapa deni mpaka wachezaji. Lakini sasa mkiwa mnawatukana, mkiwa mnawapa lawama, na wao wanaangalia kwenye simu, kwenye mitandao wanaangalia. Wakiona hali kama ile inawavunja moyo. Umeona, inawavunja moyo. Lakini mkiwapa morali, mkawaambia hii ni moja ya pati ya mpira, mnawapa nguvu wachezaji na wanafanya vizuri. Tena mnawapigia makofi baada ya mechi. Kama walivyopigia makofi, mlivyowapigia makofi kabla ya mechi, na mwapigie makofi baada ya mechi. Wakati imeshinda, imetoa sare, imefungwa. Huko ndo kuitia timu nini? Moyo. Ndio maana tukawa na wanachama na washabiki wa Simba. Kitendo cha kuwa nao ni kwamba waitie timu moyo. Sasa kupata washabiki ambao wanawazomea wachezaji, wanawasema vijana wachezaji vibaya, wanasema vibaya viongozi. Hiyo sio timu sasa hiyo. Timu ikifanya vizuri mko nayo. Ikifanya vibaya sio ya kwenu. Na ikifanya vizuri kila mtu timu yangu Simba, timu yangu Simba. Ikifanya vibaya wanaenda kuwasakama viongozi. Tabia hiyo mimi siipendi na sijaitaka, nataka tena isiwepo. Na tabia ya kwanza kulaumu watu wa TFF. Hiyo tabia toka jana nishaanza kuikemea. Sitaki hiyo tabia ijirudie tena. Mtu amekaa kabisa, sasa TFF ndo kazuia ile goli la pili lisingie. TFF ndo wamezuia kwamba Azam asisawazishe. TFF anaingieje hapo? Yaani kuna vitu vingine havina logic. Unalaumu viongozi wa TFF wa nini? Wala ilete picha nzuri. Unakuja unalaumu viongozi wa Simba wa nini? Wamekuja kucheza mpira ule. Kwa hiyo watu waheshimu taaluma za watu. Kama unashabikia mpira, zungumzia mpira. Mambo kuwataki watu kuwaambia maneno ambayo sio mazuri haileti tija na sio ni mpira utaki hivyo. Viongozi mpaka wa TFF unakuja kuwasakama, wamehusikaje pale? Waamuzi. Mtu anaenda mbali mpaka viongozi wa Simba wa nini? Wachezaji mnawakosoa. Sasa itakuwa timu, itakuwa kwa sasa hivi kumeibuka mashabiki, naita mashabiki maandazi, ambao wao ni kazi watu wa lawama. Hawapendi mazuri. Mapenzi yale mazuri ya Simba mnakuwa pamoja, mabaya ya Simba hawapo. Hao sio watu wa mpira. Kwa hiyo mimi sijapenda kuona viongozi wa TFF au wa Simba watu wanakuja kuwapa lawama. Sipendi.
Ni wakati sahihi wa Simba kuwa kitu kimoja kama kauli.
Yeah, kwa sababu sasa hivi tuko kitu kimoja na kauli yetu ni moja. Sasa hivi ni unit moja, tuko kitu kimoja. Yaani Simba wote kitu kimoja. Mtu anakuja anataka bomole umoja. Swala hilo mimi sitalikubali hata kidogo. Nitakemea kwa njia zote. Ikiwezekana mtu nitakuwa namtaja kwa jina kwamba kitu unachofanya sio sahihi.
Mchezo unaofuata mchungaji ni dhidi ya Coastal Union. Wekundu wa Msimbazi Simba mmejiandaje katika mchezo huu?
Mechi zote zilizobaki sasa hivi ni ngumu, zote. Hakuna mechi ambayo itakuwa rahisi. Maana kuna mtu mwingine anaomba asishuke daraja, mwingine anaomba ameweze kumaintain abaki, mwingine anataka awe kwenye top 4, mwingine anataka ubingwa. Kwa hiyo sasa hivi hakuna mechi itakuwa jepesi.
Mechi zote zitakuwa ni ngumu, zote. Hasa imefikia hatua, kuna kitu kimoja ambacho nimegundua, niwaambie sasa watu wa juu, ambacho nacho nimekiona sasa hivi kimeibuka, kulalamikia marefari. Yaani kila kukicha ni marefari, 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 marefari. Na wapa mifano kwamba marefari wanalalamikiwa dunia nzima. Sio Tanzania tu. Hakuna sehemu ambako marefari hawalaumiwi. Ukienda Egypt mpaka wanachukua marefari kutoka Spain waje wachezeshe dabi. Ukienda Ulaya wameweka mpaka IVR. Kwa nini wameweka ile? Inaona kwamba watu bado wanasheki binadamu kama binadamu. Wameweka ile lakini lawama bado zipo. Kwa hiyo wasishushe morali ya marefari. Marefari wanasakamwa mpaka hakuna mtu wa kuwatetea. Kila mtu refari, refari, refari. Wale ni binadamu, hata ukipewa filimbi watu watakulaumu tu. Kwanza tuwashukuru watu walipofikia, kwa sababu inafikia hatua hata upande wa Yanga, upande wa Simba wanawasakama marefari, mashabiki wanasakama, maneno yanakuwa mengi, lakini bado wanasema kwenye stick, wanasema kwenye mstari, wanachezesha soka. Kwa hiyo tuendelee bado kuwapongeza marefari wetu. Hizo mistake mnazosema sio hapa tu, mpaka Ulaya zipo. Kutoa kadi ambayo haikustahili ikafutwa sio hapa tu, hata Ulaya ipo. Sasa watu wanataka tuishi tofauti na dunia, labda tuhame duniani. Ila kama anachezesha mwanadamu, makosa ya kibinadamu yataendelea kuwepo, yataendelea na yataendelea. Hata unapolalamika kwamba hakuna refari ambaye ni mwema, ukimleta huyu kuna kocha zamani alikuwa anamuita Corina, alikuwa Italy, pamoja na ubora wake wote ule, lakini wanasema kwamba alikuwa anaipenda Inter, ikicheza na AC Milan anauma. Binadamu ana wema, binadamu hana wema, chini ya jua hana wema. Kwa hiyo mimi nawatia nguvu marefari, maana hakuna mtu wa kuwasemea. Kila mtu yeye ameshawasusa, limekuwa ni jalala. Umeona bana? Marefari waendelee na kazi yao hiyo hiyo, wasife moyo. Bodi ya ligi endelee na kazi yake ile ile, isife moyo. TFF waendelee na moyo wao ule ule kuongoza soka letu. Mpaka sasa hivi imefikia hatua ligi yetu ni ya 4 kwa ubora barani Afrika. Sio nisoma mpaka hapo. Tokea Tanzania iumbwe haijawahi kufikia hatua hii. Ya 4 kwa ubora, inastahili pongezi, lakini watu bado wanaisakama TFF. Sasa je, mnataka nini? AFCON tunaandaa mwezi wa 9. 2027. 2027. Na Chani mwezi wa 9. Yote ni TFF ambayo iko chini ya Karia. Lakini bado watu wanatupia madongo. Kule binadamu hana wema. Binadamu unaweza kumnunulia gari akwambia naenda naomba na hela mafuta. Yaani umempa gari mpya akwambia na hela mafuta. Jamani, si gari imekununulia milioni 50, unataka hela mafuta ya nini? Kwa hiyo sisi binadamu hatuna wema. Kwa hiyo kwa ujumla Karia naendelea kumtia moyo, apambane, aendelee kuongoza TFF kwa nguvu alikuwa nayo, mafanikio aliyopata ni makubwa na anastahili tunzo. Kuna watu wanastahili tunzo ujue. Kwa nini tuwasemee watu wakiwa wamekufa? Lazima tuwasemee watu wakiwa hai, wasikie wale waliowafanya. Karia kazi aliyofanya mpaka leo. Wamepita viongozi wa TFF ikiwa Fati, ikiwa nini. Mimi nilikuwepo toka miaka hiyo, ikiwa Fati si ikiwa nini. Lakini huyu kavunja rekodi. Alafu kuna swala la uchaguzi. Kuna watu wanakuambia tu uchaguzi. Unajua uchaguzi watu wanafanya kama fashion. Kwamba eti huyu aondoke aje mtu mpya. Je, huyu mtu mpya atakuwa na weledi kama huyu? Kwa nini huyu asiendelee ambaye tayari tunamuona ana focus, ana future ya kutupeleka pale, kwa nini asiendelee? Unataka kuleta mtu aturudishe hatua 10 nyuma za nini? Huyu bwana alipofikia hapo kwenye 2027, 2027. Yeye inabidi aope naye kwenye plani hiyo yupo, anatupeleka. Sasa leo mnataka mwanzishe uchaguzi mlete mtu ambaye hatujui katokea wapi. Kwa huyu tungeenda naye mpaka kipindi hicho, kwa sababu dira tumeiona na maendeleo tumeyaona. Hata kiongozi mwingine wa nini? Wewe nikupe mfano wa mwisho. Libya walisema tu Gaddafi, waliulizwa Gaddafi, kwa Gaddafi kwa nini mnamtoa? Mpaka mnaozeshwa bure, mpaka mnakula bure, nyumba bure. Walisema jambo moja tu, wakasema tumemchoka. Labda watu waseme hivi. Lakini kimaendeleo Karia inabidi aendelee kuwa TFF. Na mimi nitasimama naye aendelee kuwa TFF.
Mpaka mwisho. Kwa sababu Akaria vitu alivyofanya. Alafu bahati mbaya mzee wa watu yule sijui ana nani gani. Watu hawamsifii. Yote aliyofanya watu wanaona kawaida eti. Wala hakuna mtu anayesifia. Hakuna mtu anayesema bana Akaria apewe tunzo, hakuna. Wana michezo wao kazi ni lawama, ubaya, yule hafai. Anafaa nani? Baba yako ndo anafaa. Kwa sababu ifikia toka watu kuona wabaya, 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 wabaya. Yaani kila mtu ni mbaya, akiambiwa huyu ni mbaya, akiambiwa huyu ni mbaya. Kwa siku moja nimsifie engineer. Watu wakamwambia wewe mtu wa Simba utamsifia. Sasa si binadamu. Kama kafanya vizuri kwani usimsifie? Eh. Mbona bwana? Watu wasema oh, mbona unamsifia Ten Hag? Ten Hag anasubutu mechi kubwa, anajua kufanya kazi kubwa. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu yote napendaga sana kumsifia mtu akiwa hai. Sio mtu bwana ashikali sana anakuambia marehemu bwana alifanya makubwa sana. Ah, marehemu ule ni unafiki. Tena ni unafiki kwa mtu ambaye amekufa. Sema mtu akiwa hai. Msifie mtu akiwa na yeye mwenyewe appreciate, aseme da, kweli kweli nimefanya kazi. Lakini watu ni kuvunjana mioyo, watu kuonekana wabaya, wengine uwivu, wengine hawampendi tu kumuona mtu, wanasemana mabaya. Yaani watu wakusemana mabaya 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 mabaya. Watu hawasemani mazuri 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 mazuri. Yaani dunia ingeishi hivyo, tungeishi sehemu salama sana. Kwamba kila mtu unayemuona msemee mazuri. Kila unayemuona msemee, lakini kila mtu bwana, yule bwana yule mtu mbaya sana. Yule sasa wewe kila mtu mbaya kwako utaishi vipi? Kwa hiyo kwa jumla watu tumekumbushana tu. Mpira ni upendo. Mpira ni furaha. Lakini watu wanataka kugeuza kwamba mpira ni chuki. Ndio kitu ambacho nazungumza. Mpira ni furaha, mpira ni upendo. Lakini mpira wanataka kugeuka. Watu siku hizi kuna watu wameibuka, wanataka kufanya mpira uwe kama chuki. Unasikia bwana yule siongee naye bwana. Yule mimi namchukia sana. Kisha ukiuliza anamwonea wivu. Kwa hiyo kwa jumla hili somo tu watu nilikuwa nawaambia tu waweze kuelewa kwamba watu waisifie wakiwa hai. Msisubiri mpaka wakifa. Mtu amekufa ndo watu wanasema yule ni unafiki, unamsifia mtu mwenye hata kusikia sikii. Sifia mtu akiwa hai, appreciate kwamba kweli kitu nilichokifanya nimefanya kitu ambacho ni sahihi. Na Mungu ndo anavyotaka hivyo. Yeah.
Nikushukuru sana mchungaji.
Asante, Mungu akubariki sana.